Ni miongoni mwa michezo ambayo matokeo ambayo kila mtu yamemshangaza.
Kuna shida gani? Unaanza na full mkoko, mnakwenda mnashinda magoli yenu mapema, then unaingiza hawa ambao walikuwa wapate nafasi, ambao wanatamani wacheze nao wapate nafasi.
Alafu unaingiza hao ambao wanataka wacheze. Azam walitakiwa wafe mapema sana.
Timu ndogo mara zote huwa zinafanya kazi kwa bidii, yaani kuna energy kubwa wanaiofa pale.
Watu wengi hawakutarajia kwamba Kaseja angepewa Kagera Sugar.
Cha kwanza, Juma Kaseja anatajwa miongoni mwa ma legend wenye ushawishi mkubwa. Watu wanaweza kusema Man U tumewazoea bwana, Man U wanapoteza, lakini hebu waheshimu Fulham ambao wamefanya transformation kubwa kutoka misimu miwili nyuma iliyopita.
Ni siku nyingine tulivu popote ulipo ewe mwanamichezo, karibu sana katika Sports Recap ya FGA TV. Tujadili yote ya kimichezo ambayo yamejiri kutoka hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama ilivyo ada, basi tunakutana kila siku kupeana taarifa zote ambazo zimechomoza duniani kote. Kubwa zaidi hapa nyumbani tutajikita kuangazia taarifa inayowahusu Azam FC mara baada ya kumwagwa nje katika michuano ya FA Cup. Tutaangalia pia nini ambacho kimewafanya mpaka Azam kutolewa. Lakini huko barani Ulaya tutagusia pia FA, michezo ambayo imechezwa ikiwemo mchezo pia wa Manchester nao kutolewa katika michuano ya FA. Nikukaribisha sana, mimi ni Victor Lusega, nipo na Kiepo Benedict ambaye yeye atahakikisha kwamba kila ambacho tutakijadili anakupa uchambuzi katika jicho la kichambuzi zaidi. Karibu. Sasa rasmi tuanze uchambuzi wa taarifa zote za kimichezo kutokea hapa nyumbani. Kubwa zaidi kwa siku ya jana bana, michezo mbalimbali imechezwa ya CRDB Cup ambapo tumeshuhudia Azam FC akimwagwa nje katika mashindano hayo mara baada ya kutolewa dhidi ya Mbeya City katika mikwaju ya penalty. Ni miongoni mwa michezo ambayo matokeo ambayo kila mtu yamemshangaza bwana.
Yeah, of course ilikuwa ni kama surprise hivi weekend ambayo of course tumeshuhudia wakubwa wengi sana, so hapa tu hata barani Ulaya pia, tukija kimataifa tutaona ilikuwa ni weekend chungu sana kwa watu wa Azam.
Weekend chungu.
Lakini kwangu mimi cha kwanza kabisa lawama zangu zote nitamtwisha kocha Mohamed Chos ambaye aliopti kuanza na baadhi ya wachezaji kwenye kikosi chake cha kwanza bila kufahamu kwamba kuna athari kiasi gani ambazo yeye anazitengeneza kwa ukizingatia miongoni mwa sehemu ambazo Azam wangepaswa kuwekeza nguvu basi ni kwenye kombe la CRDB ambalo pengine wangekuwa na matumaini ya kulitwaa.
Kiungo. CRDB.
Unavyozungumza kwa sasa Azam kwangu mimi nishamtoa kwenye race ya ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Nishamtoa kabisa, sio mtu ambaye ana compete juu ya ubingwa.
Lakini mapema sana.
Kwangu mimi yani hilo nakwambia mapema kwa sababu Azam haonekani kucheza kama mtu ambaye anapambania ubingwa. Mechi ambazo Azam anapaswa kupata matokeo ndio mechi ambazo Azam yeye anaenda kupata sare au anaenda kupoteza.
Anakushangaza.
Kwa kwangu mimi kwenye race ya ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara Azam nimeshamtoa kabisa. Sio mtu ambaye namuhesabia kwenye mbio za ubingwa. Nilitarajia nguvu zake sasa angezihamishia kwenye CRDB Federation Cup, lakini maajabu yaliyopo ni kwamba kwenye kikosi ambacho tulitarajia pengine angeanza na ile first 11 iliyoshiba, hatukumwona kabisa Faisal, sio kwenye benchi, sio kwenye kikosi.
CRDB. Ni kama alidharau mechi.
Of course, so unaweza kusema usiwezi kuita kudharau kwenye mpira, lakini mara nyingi walimu huwa wanacheza kamari. Yani kucheza kamari kwa maana ya sio kubeti kama hiyo, kwa maana hiyo natumia tafsida.
Kubeti. Nimekuelewa, yani kubeti kwamba
Wanacheza kamari mara nyingi sana wanapokuwa wanacheza kwenye na timu dhidi ya timu ndogo. Huwa wanakuwa wana opt kuwatumia wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi sana kwenye timu, basi waje kutumika katika mchezo huo hasa ambao wanacheza na timu ndogo. Sasa hii hali unajua kamari ni pata potea. Unaweza ukapata au ukakosa.
Au ukose.
Kwa hiyo kitu ambacho kinatokea. Kwa hiyo aliopt kwanza na wachezaji ambao wengi walikuwa wapata nafasi. Tumeona Foba sio mtu ambaye amekuwa chaguo la kwanza eneo la golini, lakini tunaona ndo Zuberi Foba alianza katika mchezo dhidi ya Mbeya City. Lakini tunakwenda kuzungumza namna ambavyo eneo la katikati James Akaminko alikuwa bench, eneo la ushambuliaji Jibril Sila alikuwa pia katika bench. Mustafa golini pia hakuwa, alikuwa amekaa katika bench, Foba ndo ambaye alikuwa ameanza. Sasa kuna maswali unajiuliza, Mohamed Traore alikuwa amelenga nini kwenye hii mechi? Unakwenda kucheza na Mbeya City ambao unajiuliza ina maana Mohamed Traore hakufanya homework ya Mbeya City kuwafahamu ni watu gani hasa hasa kwenye ligi ya Championship kwa sasa. Wako nafasi ya tatu wakikusanya alama 43.
Angalia ushindani ulivyo kwenye ligi ya Championship. Mtibwa anaongoza alama 51, Geita anafuata alama 48, anafuata Mbeya City mwenye alama 43, anafuata Stand United mwenye alama 43, alafu Mbeya Kwanza wakifuatia na alama 38.
Mm. Mbeya City. Standing. Mm. Mm.
Ukiangalia hizi alama, mpishano wao jinsi ulivyo, ile vita top 4 ni kubwa sana. Kwa kuna ushindani wa hali ya juu sana. Vipi Mohamed Tosi hakufanya homework ya kuwajua Mbeya City ni watu aina gani, au yeye hakuchukua mchezo kwenye uzito wa aina hiyo?
Mm.
Kwa ni maswali ambayo unazidi kupata. Kwa hiyo kwangu mimi moja kwa moja huu mzigo wa lawama anao yeye, anapaswa kubeba huu mzigo.
Mm.
Yaani mechi ambayo ilikuwa walitarajia kupata matumaini makubwa kabisa, basi wangeanza na full mkoko.
Mm.
Kwani kuna shida gani? Unaanza na full mkoko, mnakwenda mnashinda magoli yenu mapema, then unaingiza hawa ambao walikuwa wapate nafasi, ambao wanatamani wacheze nao wapate nafasi.
Mm. Alafu unaingiza hao ambao wanataka wacheze.
Nafahamu match fitness bwana mdogo Sopo hana kwa sasa hivi. Mara kadhaa amekuwa katika majeruhi, lakini amerejea, hana match fitness.
Sahihi. Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kocha wa Azam moja kwa moja anapaswa kulaumiwa. Ni mechi ambayo ilikuwa na matumaini kwake, lakini amewaangusha wana Azam FC.
Mm.
Yeah.
Sawa, lakini pia tumeona kama Azam walitakiwa wafe mapema sana.
Yeah, of course.
Bao lao la penati za dakika za jioni kabisa lina level, lakini tena wanafanya tena makosa, wanaadhibiwa kwenye penati, inaisha.
Yeah. Yaani unapokwenda kuwazungumza Mbeya City, cha kwanza unaweza ukawasifu sana.
Mm.
Unajua Mbeya City walifanya kazi kubwa sana. Nilikuwa nafuatilia interview ile ya yule mchezaji, nimesahau jina kidogo.
Mm, sahihi. Mm.
Alikuwa anazungumza kwa namna ambavyo alisema kabisa tulijua Azam wana professional players wengi sana.
Mm.
So kimsingi ili tuweze kushindana nao sisi tufanye kazi kwa bidii. Na hiyo ndio principle ya mpira. Unajua leo hata ukicheza na timu ambayo inashuka daraja, lakini ikifanya kazi kwa bidii kuna ugumu huo utaupata.
Mm. Sahihi.
Na ndio maana mechi nyingi kubwa wanapocheza na timu ndogo huwa zinakuwa na tension kubwa, kwa sababu timu ndogo mara zote huwa zinafanya kazi kwa bidii.
Mm.
Yaani kuna energy kubwa wanaiofa pale ili kuhakikisha kama wanaweza kupata kitu. Ndicho ambacho Mbeya City walikifanya, walikimbia kila maeneo. Angalia eneo la defense.
Walikuwa wanamtaka mchezo kiufupi.
Yaani angalia eneo la defense ile utulivu ambao walikuwa nao Mbeya City, unasema kabisa hii defense hii ni ya kucheza ligi kuu kabisa.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa ni hali ambayo wao walijua tunakwenda kucheza na Azam, ina wachezaji wengi wazoefu, ina wachezaji wengi wenye ubora, many of them are professional players.
Mm.
Nini tunakwenda kukifanya?
Mm.
Sisi tukimbie sana, tu clear hatari nyingi, tuwe wa kwanza kushinda mipira ya juu na kila kitu ambacho unaweza kukizungumza.
Mm.
So kwangu mimi of course napenda namna ambavyo Mbeya City walicheza.
Mm. Mbeya City wana.
Lakini again tutarudi pale pale. Waamuzi wetu wakati mwingine wanatukatisha tamaa sana. Unajua ile penalty ambayo Azam walipata ni nyepesi.
Mm.
Ya labda ni kwa sababu ya home advantage, lakini ni penalty nyepesi kwangu mimi, ni penalty nyepesi sana. Yaani Serel ni kama tu alijiegesha akasubiri hapa nikiguswa tu niko chini tayari.
Mm. Naenda chini. Mm.
Kwa hiyo ni push ya kawaida sana ile kwenye mpira wa miguu. Kama unataka mcheze mpira wa miguu kama mnacheza draft kwamba msigusane mikono, unakuwa uongo kabisa.
Mm. Inakuwa uongo.
Kwa hiyo actually unaweza ukasifu pia namna ambavyo Mbeya City waliweza kuhold ile pressure.
Mm.
Unajua baada ya kupata goli Azam unakwenda kwenye hatua ya mikwaju ya penalty, automatic ulikuwa unahitaji utulivu.
Utulivu mkubwa sana.
Golikipa wao yule jamaa ni mwembamba hivi, lakini of course shughuli kubwa alionyesha.
Mm. Kamwili kama kanga. Mm.
Kwa actually unaweza ukawapongeza sana Mbeya City katika mchezo wa jana, walifanya kazi kubwa na walitoa darasa namna gani ambavyo hupaswi ni unapaswa kuheshimu mpira wa miguu na sio kila ambacho unakiona unaweza kukichukulia poa.
Mm. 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 Sawa, Mbeya City nafasi ambayo wapo katika championship, nafasi ya tatu, lakini pia tukilinganisha pia na performance ambayo wameonyesha siku ya jana, unaona Mbeya City wakirejea katika ligi kuu soka Tanzania bara.
Yeah, oh, unaweza kusema unajua wakati ligi inaanza kwa maana ya championship, Mbeya City hakuwa kwenye hesabu.
Mm. Mm.
Yaani watu walikuwa wanampigia hesabu Mbeya Kwanza ambaye alikuwa labda analeta upinzani, lakini pia kuna mtu alikuwa kama big man, lakini pia kuna Songea United ambao nao pia walikuwa wanatamani kurejea, lakini unajua kuna support kidogo zimekosekana kwenye hizi timu, hasa Songea United wamekosa full support ya baadhi ya viongozi ambao mwanzoni ilikuwa ni interest yao.
Mm, sahihi. Mm. Mm, vizuri kweli. Mm. Mm.
Mara baada ya mambo kubadilika wameona sio Interest yao tena. Kwa wamekuta wanapambana sana. Ukiangalia namna ambavyo Geita wanacheza, Geita ametoka kupoteza goli 5-0 mbele ya Mtibwa Sugar.
Mm.
Ya, unajua kwenye ile top 4 ili uhakikishe kwamba unaweza ukadumu mpaka mwisho wa msimu na kila mtu ameshacheza takriban mechi 21, unapaswa kuna baadhi ya sifa uwe nazo.
Mm.
Kwa Geita asipokuwa makini na alama zake 48 anaweza akajikuta yeye ndo anakwenda kucheza playoff.
Playoffs.
Alafu pale juu kuna mtu kama Stendi au Mbeya City ambao wanaonyesha wana nia ya kuweza kufanya kitu.
Wanakuja kwa kasi.
Kwa naona nafasi ipo.
Mm.
Hata kama ikishindikana kwa kumaliza nafasi ya pili, anaweza kupata nafasi ya kucheza playoff na anaweza akarejea kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Mm. Sawa, basi tuachane na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine. Tumeona pia Kagera Sugar wamemtambulisha kocha wao mpya Juma Kaseja kuwa kocha mkuu mara baada ya kocha wao kutimka. Ni kama pia watu wengi hawakutarajia kwamba Kaseja angepewa Kagera Sugar.
Ya, unajua Juma Kaseja ameshawahi kupita Kagera Sugar pia.
Mm. Mm.
Ameshawahi kucheza Kagera Sugar, ameshacheza Moro pale, Moro United kacheza, lakini ameshacheza Simba, kacheza Yanga.
Mm.
Kwa ni magolikipa ambao tunasema top level goalkeepers ambao waliwahi kupita kwenye nchi yetu, basi Juma Kaseja.
Mm. Mm.
Kwa hata wakati tunasema Tanzania One alikuwa ni Juma Kaseja, ndio maana hili jina hataki pewa mtu mwingine, linamkwaya, alifiti kabisa kwamba Tanzania One Aishi Manula, lakini mbona anachechemea?
Mm. Unaona kama alifiti.
Tanzania One Metacha Mnata, mbona anachechemea?
Mm.
Sijui Msheri, sijui nani.
Mm.
Kwa hiyo ile hali ya Juma Kaseja kuweza kutawala kwa muda mrefu sana kwenye mpira huu kwenye eneo la goalkeeping, of course alifanya kazi kubwa sana.
Mm.
Ya, tunamzungumza Kaseja ambaye kwenye level ya coaching amefika level nzuri hapa barani Afrika.
Mm.
Amefika level nzuri sana.
Mm.
Amefanya CAF A license ile ya CAF, na pia ana lesson pia ya kocha wa magolikipa.
Mm.
Kwa ni mtu ambaye alijiinvest, alijiwekeza mara baada ya kustaafu soka la ushindani.
Mm. Ya kustaafu soka la ushindani.
Pia ni golikipa, ni kocha magolikipa pia wa timu ya taifa ya Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo alijitengenezea opportunity nzuri hasa mara baada ya kustaafu.
Mm.
Sasa kwa Kagera Sugar, kwa nini waliopt kumtumia Juma Kaseja? Cha kwanza, Juma Kaseja anatajwa ni miongoni mwa ma legend wenye ushawishi mkubwa.
Mm.
Yeah, of course Kagera Sugar wako katika nafasi ya mwisho ya 15 wakiwa na alama zao 16.
Mm.
Ukiondoa KenGold wenye alama 15 wakishika mkia. Juma Kaseja anatajwa ni miongoni mwa watu wenye ushawishi mkubwa, hasa sasa linapokuja suala la kuwashawishi wachezaji ili wajitoe kwa nguvu zote.
Mm.
Of course.
Kuipambania timu. Mm.
Kwa hiyo wanaamini sasa kwa namna moja au nyingine Kaseja anaweza kuweka impact ya moja kwa moja kwa wachezaji na wakaamka wakaona kuna haja ya kuweza kufikia kile ambacho wanatamani kukifikia.
Mm.
Lakini Kaseja hii inaweza ikawa ni turning point yake. Unajua mara kadhaa akiwa kama kocha wa magolikipa asha opt kumtumia Ali Salim Katoro wa golikipa namba 2 wa klabu ya Simba.
Mm.
Na mara kadhaa Ali Salim alikuja akafanya wonders kwenye eneo la golini.
Mm.
Kwa ana ile hali ya kuamini baadhi ya watu ambao mwisho wa siku wanaweza kumsaidia. Kwa hiyo nadhani hata Kagera Sugar wao wameona kama ni mwalimu ambaye anaweza kushawishi, tunaweza tukamtumia sisi pia akawashawishi vijana wetu wakamtengenezea mazingira mazuri ya wao kuendelea kupambana na pengine kusalia kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Mm.
Kwa hiyo nyakati hizi pia ambazo pia unaweza ukamwambia Kaseja kwamba ni wakati wa kuonyesha hawa viongozi kwamba wapo makocha wazao ambao wanaweza kuwasaidia kuliko ambavyo mmekuwa mkihangaika na baadhi ya makocha ambao wanashindwa kuwasaidia.
Wanaweza kukupa kitu ambacho
Utofauti uko hivi, unamleta, unajua kuna wakati wanasema mazingira yana athari ya moja kwa moja kwenye mpira wa miguu.
Mm. Mm.
Unamleta mwalimu kutoka Marekani ambaye kimsingi viongozi mtajitutumua kwenye kuweka baadhi ya mazingira vizuri ili at least mumridhishe mwalimu, lakini kwa kiuhalisia sio level yenu ya maisha ya kuishi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hawa wachezaji wetu wazao hawa wameshapita kwenye hizo timu, wanajua hali jinsi ilivyo. Kwa wanaweza kucheza hata na mentality za wachezaji, mwisho siku wakapambana. Tunafahamu hizo timu mambo ni magumu, wachezaji hawalipwi mishahara kwa wakati, wanasafiri kwa shida, wakati mwingine hata tu ile ratiba ya kula ni ngumu pia.
Mm.
Yaani hiyo tuzungumze ukweli, hiyo inakuwa ni ngumu pia. Lakini Kagera Sugar ukiangalia ile ni timu ya kampuni Na huwa nawaza sana kwa nini watu wa kampuni ya sukari ya Kagera hawajafikiria kuwekeza kwa nguvu mbele ya Kagera Sugar, ambao binafsi naamini kama wangewekeza na timu ingekuwa inafanya vyema, wangefanya biashara yao vizuri, sababu wangekuwa na brand ambayo inauzika pia.
Inajiuza yenyewe.
Kwa nadhani ni nyakati ambazo pia hata viongozi wa Kagera Sugar wanaweza kuona namna gani wanaweza kufanya kuisaidia Kagera. Yeah.
Sawa, basi na kwa taarifa yetu amii katika uga kimataifa kuangazia taarifa nyingine za kimichezo ambazo zimejiri huko barani Ulaya. Kubwa zaidi bana, pia kwa siku ya jana michezo ya FA imeendelea bana, Bongo kama Ulaya. Tumeshuhudia pia Manchester United yakitupa katika michuano ya EPL, ya FA mpaka sasa hivi mara baada ya sare ya bao 1-1 dhidi ya Fulham, na wakaja katika hatua ya penalty, changamoto za penalty, wakaja wakatolewa nje. Huu umekuwa kama sasa kwa Man U ni kitu kama ambacho ushakizoea.
Yeah, Manchester unacheza na Fulham ambayo inafundishwa na kocha Marco Silva. Unaona wale Fulham wale. Cha kwanza ni kukumbushe, Fulham ile ni project yao ya muda yao hapo. Sasa naenda kwenda mwaka wa tatu ya project yao ambayo wao wanaamini kwamba ni miongoni mwa project ambazo zitakuja kuwalipa. Unajua Marco Silva ni miongoni mwa makocha ambao ashawahi kufanya kazi, ashawahi kupita Man City, ashapita, of course CV yake ni kubwa, ashawahi kupita kama assistant coach kwenye baadhi ya vilabu vya EPL vile vikubwa.
CV yake kubwa kweli.
So alivyopewa ile project aliaminiwa, na ile project ya Fulham, hiki ambacho anakifanya msimu huu hawajakifanya kwa bahati mbaya. Watu wanaweza kusema Man U tumewazoea bwana, Man U wanapoteza, lakini hebu waheshimu Fulham ambao wamefanya transformation kubwa kutoka misimu miwili nyuma iliyopita mpaka hivi leo walivyofika. Yes, Manchester ni ile hali ambayo actually kwa mara kadhaa tumekuwa tukiizoea. Hakuna competition ambayo ya moja kwa moja ambayo Manchester anaweza kukuofa kwa sasa. Kwa wamekuwa hawana ushindani mkubwa, wamekuwa hawatishi tena kabisa, yani hata hawatishi kabisa. Wamekuwa ni watu wa kawaida, na mara kadhaa wamekuwa ni watu ambao unaweza kujiuliza hii kama wamepoteza ile hali ya kuwa timu kubwa. Wakati mwingine unaenda mbali kabisa, unaweza kuhisi Ruben Amorim amepewa kibarua ambacho ni kigumu kwake, kwa sababu wakati mwingine nawaza Manchester licha kufanya vibaya kwenye misimu hii iliyopita, lakini ilipokuja kwenye swala la michuano ya knockout alikuwa anafanya vizuri kabisa, na Erik ten Hag alichokuwa anakifanya yeye, mimi nitafanya vibaya kwenye ligi, lakini kwenye competition ambazo zinahusu knockout nitakwenda, nitacompete, tutakwenda finali, nitatoa taji, maisha mengine yanaendelea.
Kiko nje ya uwezo wake. Sahihi. Yanaendelea.
Lakini Ruben Amorim sijui wapi atajitetea.
Mambo yamekuwa magumu kote kote.
Yaani kila eneo kwake limekuwa gumu, sio kwenye ligi, lakini sio kwenye FA, sio Carabao, kote mambo yamekuwa hivyo kwake.
FA sio Carabao kote.
So ni kitu ambacho kwangu mimi naweza kusema wana kazi ya kufanya kwa msimu huu, it is over, wajiandae msimu unaokuja.
Sawa, lakini pia tumeona pia Alejandro Garnacho anahusishwa kujiunga na klabu ya Barcelona mara baada ya kuwa na hali ya sintofahamu baina ya yeye na kocha wake Ruben Amorim.
Yeah. Ni mwendelezo wa Manchester kuendelea kupoteza baadhi ya wachezaji ambao pengine wangewasaidia for the future. Of course, kwa Barca, Garnacho inaweza ikawa ni eneo ambalo kwake ni sahihi kwa sababu unajua Barca ni miongoni mwa timu ambazo zinaundwa na vijana wengi, ukiondoa baadhi ya ma legends kama alivyo Roberto Lewandowski, ukiondoa kina Rafinha at least ambao age kidogo miaka 26, 27, lakini wengi sana ni madogo, miaka 21, 22, wengi sana umri wao ni mdogo sana. Kwa hiyo naamini anaweza akawa more inspired katika kama atakwenda, lakini hofu yangu ni vita ambayo ataipata. Umeona kama Dani Olmo sasa anachokipitia, atacheza katika nafasi ya nani kama Lamine yuko fiti, Rafinha yuko fiti? Kwa lazima kwa vyovyote vile usubiri kwamba akosekane Lamine Yamal au mwalimu aamue leo nikutumie. Kama ambacho anapitia Ferran Torres, huwezi kuanza wewe kama Roberto Lewandowski yuko fit.
Sahihi.
Otherwise ni mwalimu aamue kwamba mechi hii nataka nimtumie Ferran Torres. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kama ni movement ambayo itafanywa itakuwa ni vyema kwa Garnacho ambaye mahusiano yake na klabu kwa maana ya kocha Ruben Amorim kwa sasa amefikia pabaya, na wakati mwingine unaweza kusema kwamba ipo haja ya management ya Manchester United kuangalia. Inawezekana hawa walimu pia Kuna namna ambavyo wameshindwa kuambia ukweli mpango wao ni upi kwenye kuhakikisha kwamba wanalinda hivi vipaji sasa vya watoto wadogo.
Sawa, basi ni kwa taarifa yetu tunafikia tamati ya Sports Recap kwa siku ya leo. Nikushukuru sana mtazamaji wetu ambaye bado unaendelea kutuaminia sisi FGA TV kuwa chimbo lako bora kabisa la kukupa habari zote za kimichezo kutokea hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Victor Lusega, nilikuwa na Kepo Benedicto ambaye amekupa uchambuzi wa yote ambayo tumejadili katika siku ya leo. Nikutakia wakati mwema, lakini pia nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutokea hapa FGA TV. Bye bye.